Kingine leo na kitu rahisi sana. Kwa nini ndoa nyingi leo zinafeli? Si rahisi namna hiyo. Kwa nini zinafeli? Kwa nini hazifiki? Kwa nini zimekuwa na changamoto kuliko za zamani? Kuna mgogoro gani? Kuna kanisa moja kule Bahamas, Mchungaji Matenga, lile kanisa bwana, sheria ya lile kanisa, watu hawafungishiwi ndoa mpaka wahudhurie semina miezi 9. Miezi 9 semina. Na wakati nasoma masters ya saikolojia ushauri na saha, kati ya viongozi wa hili kanisa ambaye mwanzilishi wake alishafariki, ni kati ya walimu walionifundisha. Natumia matirio yake sana mpaka leo. Nilikuja kumwelewa. Anasema hivi, katika ile miezi 9 ya semina, baadaye mwezi wa 9 ukiisha, anawauliza wanandoa, tuendelee na hii habari. Anasema katika miezi 9, kwa tafiti zake, anasema 30% ya watu walioingia kwenye semina yake, 30% waliahirisha kufungiwa ndoa. Yaani baada ya semina, bwana bibi anasema tupe muda wa ziada. Sasa sina maana kwamba hizi semina za miezi 9 ndio zinafanya ndoa ikae, sina maana hiyo, lakini nina sababu kubwa ifuatayo. Ndoa yoyote utakayoiona inaharibika, utakapoona inavunjika, si kwa sababu hawapendani. Mtu asikudanganye, wanapendana. Na ukitaka kujua wanapendana, baada tu ya ndoa, baada ya kuvunjika ile ndoa yao, nenda kaulize tena. Kuna wengi wanatamani kurudiana tena, bado wanawasiliana kama kawaida. Walioitana mbwa leo wanaanza kuitana bebi tena. Ndio sababu wachungaji, washauri nasaha wote, wazee wa kanisa, mashemasi wanawambia, ukiletewa kesi ya mtu ya ndoa, weka akiba ya maneno. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mawifi, nisikilizeni vizuri kabisa. Mawifi, akina Esther wako wapi? Hii ni ya kwenu hii, wamejificha mahali. Sikiliza, wataleta migogoro. Jaki ataleta mgogoro kabisa, naambia kaka yako yuko hivi, na wataleta hivi. Bakisha maneno. Wanagombana leo, wanapatana kesho. Ni rahisi namna hii. Chunga sana hii habari, itakusaidia kwenye maisha. Mama zangu mko hapa wa pande zote mbili, baba uko hapa, nawaambia hili,